Hello, hello, how are you? Ni mko aje? Mko wazima wa moyo, wazima wa roho? Na mi natumaini mko hivyo hivyo. Na hii video pia naitoa tu hapa hivi, nimesema nitoe video short short leo ndio niweze nikalale. And I'm so thankful to God. Jumapili ya leo imekuwa njema. And wow, today nashukuru sana leo at least tulikuwa na mafundisho mazuri pale kwa premiere ya Kabro Kangu Senior David na Apostle Elijah na Daniel na Officer Jared. Yani they have yani today ilikuwa argument, yani the good argument about how the Bible said akina Adam, the relationship and thing like that. Oh my God. So niliposikiza hivi, unajua hata ilinifanya nikaketi chini, yeah? Ilinifanya hiyo nini discussion yao ikanifanya niende tu nichukue nini kakiti nikae chini. Juu nilisema hii sitaki kusikiza kama ninazunguka kwa nyumba nikifanya anything. I want to watch because you people had a very good discussion. These four men, they had a very good discussion. You know, tulikuwa tunatarajia kuona nani Paulo, lakini hatukumuona Paulo. Tuliona ile discussion walikuwa nayo. It was so nice, you know, kwa sababu nyinyi wote kama mnavyokumbuka, anaitwa Jared ama Officer Jared aliweza kuwachwa na kale ka innocent kake kasichana kale kalikuwa kamejikwangura na zile marangi, kalikuwa kamejipakanisha, kanakaa hapa hivi South Sudan, na kwa miguu kalikuwa South Sudan, alafu uso ilikuwa ni Saudi Arabia. Sasa alafu kalikuwa very innocent, huwezi ukasema kwamba nini kwa miguu ilikuwa ni Saudi Sudan, naye uso ilikuwa ni huko Saudi Arabia, alafu naye mikono ilikuwa ni kama ile iko imepakwa rangi ingine hapa hivi na hapa hivi iko rangi ingine. So kalikuwa by the way very innocent yako kasichana. Hakuna mtu angedhania kwamba kange nini, yani kangepatikana na yale maneno ambayo tuliweza kuona ama kusikia tu, kuona lakini tulisikia, right? Maanake simu ilichukuliwa na ikasomwa na tukasikia. So kasichana kwa watu kaliweza kwenda kulala na pastor ambaye anafaa mpee neno. And now today I am so glad cause at least Apostle Elijah na Daniel waliweza kunini yani waliweza kutufafanulia hizo mambo za Biblia, wakaweza kuichambua vizuri. Lakini anaonekana Officer Jared bado hapa hajahil, anasema lakini hiyo kitu ambayo sitaki kusema, unasema kabisa akalienda kakalala. Yes, kalienda kakalala na nani? Na huyo nani, na huyo mupasta. Unasema tu kabisa. Wajua wakati saa zingine anasema, you know, yeah, I don't want to say that thing she did. You know, sema alienda karara, walilala. Yeah, walilala, walienda wakarara na wakararana. Na si ati kwamba walikuwa ni siku ya kwanza, ilikuwa ni masiku nyingi walikuwa na wanararana, you know. So I believe and I trust God that Officer Jared, Mungu atakubariki na mwanamke tena mzuri, and I hope mtolewe hiyo mashetani ya kuwakataza mkae na wanawake for a long time. Yani mnapata mwanamke huyu anakuja anaenda, mnapata mwanamke huyu anakuja anaenda. Now is the time muombewe, yani mupate the permanent woman. And I loved anaitwa Apostle Daniel. Sijui ni Apostle Daniel ama ni pastor, but I am feeling in my spirit he is an apostle. He's not a, you know, he's an apostle of God. And I loved how he was quoting the Bible and how he was not defending the sin and how he was saying it just straight as it is. You know, I love people like that. You know, mimi ni ule mtu ambaye ninapenda watu ambao wanaongea straight, kwa sababu hapa ilionekana huyu ni kama anamdefend huyu, naye huyu anaonekana anasema vile iko. And I loved, you know, Apostle Daniel, you know, manake kama mtu aridhishwi maybe nyumbani, maybe aliulizwa swali ulikuwa unamuridhisha. So by the way, that discussion was very hot and I really rewatched it like 2 times, because I love such a kind of discussion. Of course, I am MK. Yeah, I'm MK and I love those things. Yeah? Yes. So anyway, thank you so much kwa hiyo premiere. Muwe mnatuletea vitu kama hizo, by the way, Kabro. Huwa unawaita now and then. Unajua kama hii ilikuwa randomly, si kitu mlikuwa mumepanga, ni kitu mlikuja tu mkajistukia tu, yani mlijistukia tu, yani ni kama mlikuwa mnataka kutuletea mambo ya Bravo, lakini mkajistukia mumekuja kwa hiyo discussion, and it is so lovely. Why don't you bring it every now and then? Kuwa unawaita kwa ile inaitwa punguza stress, punguza stress so, ama unaitaka aje, ni punguza stress so ama ni stress so ama nini? Kuwa unawaleta kwa vipindi kama hizo, maanake tuko hapa nje tunataka kujua mambo kama hayo, kwa sababu yale tulisoma leo inaweza kuwa kuna watu ambayo waliboeka kwa sababu kila mtu alikuwa anaogojea kuona Bravo ama Paulo, and tukajistukia tunasomeshwa mambo ya hizo mambo, ni nani alikosea, ni nani alikula matunda, ni nani hakukula matunda. I just loved it, the whole thing. The whole thing was just horroring, eh? Yes. So Kabro, muwe mnatuletea vitu kama hizo now and then, ndio tuwe tunafurahia, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo inaweza saidia watu wengi pale nje. Either way, uwe umeokoka, na niliwaambia kuokoka sio kuboeka. Kwa hivyo hii midomo yetu haijafungwa. Ukiokoka hauambii usiongee kitu yoyote. Kumbuka hata wewe dada uko hapo nje, ndugu uko hapo nje, uwe umeoleka na uwe umeoa. Kwa hivyo hata kama mmeokoka, hata kama mnajifungaga nguo nini kutoka hapa kwa kichwa mpaka kwa miguu, nguo marefu, lakini mkifika kwa kitanda wewe na bwana yako, kuna vitu zingine nini hauwezi ukaenda kuongea mambo ya kuokoka kwa kitanda. Hauwezi. Yes, hauwezi ukaenda kuongea mambo ya kuokoka kwa kitanda. So hii ni mambo mazuri sana, na mimi ningependa walete now and then, and I will be hosting that. Mlisikia Apostle Nancy aliniambia I have to host her so that we can talk about the marriage and about the sex. Yes, kwa sababu hii ni kitu ambaye sisi ni wanadamu, we live, tunaishi na mambo kama hayo. Okay? Na msiwahi ona kama mtu hata kama ameokoka, uwe unaitwa majina kubwa ya apostle, uwe unaitwa majina kubwa kama ya prophetess, uwe unaitwa majina kubwa kama ya evangelist, ati wewe unaona ni kama saizi hauwezi ukaongea tu, unakaaga tu hivi. Mudhigu, yani uko mudhingu kabisa, yani you can't talk. No, kuokoka sio kuboeka. Saa zingine hiyo ni mafunzo. Na ni mafunzo ambayo inakuwa mafunzo mazuri sana kwa wanadamu. Maanake mjue sisi ni wanadamu already. Na ndio unaonaga hata watu ambao wameokoka bado wanaanguka kwa majaribu. Msasikia kwa magazeti, msasikia kwa TV, mtu ameokoka mpaka akihubiri mafuta zinamwagikaga huku, lakini mnamsikia ameanguka kwa majaribu na mke wa wenyewe, ama ameanguka kwa majaribu, ameenda huko amesaa, ako na watoto wengi, wedlock, inaitwa wedlock huko nje. Kuna watoto wengi na huko nje amesaa nje sana. Unaona, na si kupenda kwake, kwa sababu sisi ni wanadamu. So wakati mwingine mafunzo kama yale inaweza ikakuokoa wewe ama ikaniokoa mimi, ikatufunza kitu ambaye tunaweza tukaishi nayo na tuishi na amani na tuishi na nini. Wakati example unaenda unakutana na bwana yako ama unakutana na bibi yako, utaweza kujua, this is my wife ama this is my husband. At least you can recognize them, because these men of God, they have wisdom, they can as well teach us. Ukikutana na mwanaume utajuaje huyu ni bwana yako, utajuaje huyu ni bibi yako. So wako na wisdom ya kukwambia vile unaweza ukarecognize that this is my man, kwa sababu kuna ile kind of behavior. Ukikutana na mwanaume kuna kitu itakwambia, oh, huyu mwanaume ni wangu, na kuna yule mwanamke ambaye utakutana naye na Mungu akwambie, huyu ni wako, hata kama uoni, lakini yani unasikia kuna ile first blick, ni first blick ama inaitwaje ile yani ya kwanza kumuona yule mtu ambaye ni wako, yani unaweza kumrecognize. So hawa ni watu wanaweza wakatuteach. So Kabro, bring these men of God now and then. Let us teach, let them teach us how to recognize all those things, because It's not all of us that we know how to quote the Bible and where the Bible say this or say this. Anyway, I love you guys. Mkuwe na siku njema. Monday mzuri.